Ni baada ya michezo hiyo ndo michezo bwana, michezo kwa afya, michezo kwa afya ya mwili na afya ya akili. Na mtu anajiuliza sasa, afya ya akili naipataje? Afya ya mwili naipataje? Unapokuwa unacheza, unapotumia mwili wako kufanya vitu tofauti tofauti katika ule mchezo, unajenga afya ya mwili, unavifanya viungo vyako vinakuwa imara, viungo vinakuwa laini, misuli inakuwa imezoea kukunjuka na kujikunja. Lakini tunaposema tunajenga afya ya akili, yale maamuzi unaokuwa unayafanya katika ule mchezo, unaitengeneza akili yako. Lakini pia tunajenga afya kwa upande mwingine, katika hiyo hiyo akili tunatengeneza saikolojia. Okay, basi ni vizuri na mpaka John nao umefika leo. Safi sana, safi sana, mambo fresh. Katika cartoon yetu ya Hotel Transvalnia, hadithi gani ambayo inapita ndani yake? Ni hadithi gani ambayo iko ndani ya hiyo Hotel Transvalnia? Eh? Hadithi iliyomo ndani ya hii Hotel Transvalnia ni hii. Kama unavyojua, huu ni mfululizo wa stori ya Dracula ambaye yeye ni monster, ambaye kwa Kiswahili tunaweza kusema ni jini. Na tunaposema Hotel Transvalnia tunamaanisha jina la hoteli inaitwa Transylvania, yaani mgahawa wa Transylvania, hoteli ya Transylvania. Kuna mwingine anaweza akahisi huu msamiati ni nini? Hamna, Hotel Transylvania. Okay. Dracula ambaye ndiye mkuu au ndo mtemi au ndio kiongozi wa ile jamii ya wale wana Transylvania ambaye ni monsters, ambao wote ni monsters, wana asili ya utu kidogo na ujini, ambapo John ambaye ni mwanadamu aliyekuwa mtalii katika sehemu ya kwanza alikwenda kuanzisha mahusiano na binti kutoka katika ufalme huo, katika hiyo dunia, katika ulimwengu wa monsters, ambao katika sehemu ya kwanza ndipo tuliona kitendo cha John kwenda, na sehemu ya pili tulikuja kuona John tayari akiwa tayari amepata mtoto na maisha yanaendelea. Na hii ni sehemu ya tatu, ambayo sehemu ya tatu hii Dracula anaamua kufanya safari kwa ajili ya kufanya mapumziko katika kipindi cha joto. Hivyo anaondoka yeye na familia yake pamoja na wana Transylvania wote. Safari yao ya mapumziko inaanzia katika meli kubwa, meli ambayo inaelekea katika visiwa na katika maeneo tofauti tofauti ambayo yanaweza kuwa na burudani au na vitu ambavyo vitamfanya mtu arelax na refresh mind. Mavis ambaye yeye ni binti wa Dracula ambaye ni mke wa John yule kijana wa kibinadamu, anagundua kwamba ile ndoto yake aliyokuwa nayo inageuka kuwa ya kutisha sana. Kijana Mavis ndoto yake inageuka kuwa ndoto ya kutisha sana baada ya kugundua kwamba baba yake ameingia katika uhusiano, ameanguka kimapenzi kwa binti nahodha anayeitwa Erica ambaye ni binti hatari sana, na binti huyo ana siri nzito, ana siri nzito ambayo siri hiyo inaweza ikapelekea kuangamiza kizazi chote, kuangamiza kizazi chote cha monsters. Sasa je, swali je, ni siri gani hiyo iliyo baina ya Erica na wana Transylvania? Iliyo baina ya Erica na Dracula? Na je, Mavis binti wa Dracula atafanikiwa kutenganisha ile nguvu ya uhusiano, ile nguvu ya mapenzi baina ya Dracula na Erica? Mengi najua natamani kuyajua na siwezi kukusimulia. Usije ukasema Uncle Martin anaongea sana. Hapana. Ila tu ninachokukumbusha, Msimbazi Fashion ndo amenifanya nionekane na nipendeze namna hii. Hivyo unaweza kuwasiliana naye kupitia namba zinazopita hapo chini kwa wale mnaotaka mavazi ya jumla na reja reja. Twende tukatazame cartoon yetu ya leo. Ho, ho, ho. Alafu utakuja kusema Uncle Martin. Ho, ho, ho. You are amazing.